Naam, nimeweza kusogezea mambo matano unayotakiwa kuyafanya baada ya kuchomoa muhogo kwenye kitumbua kwa mwanamke anayechelewa kukojoa au hajawahi kufikishwa kileleni. Kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya ili mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni ili aweze kufikishwa kileleni. Na kwa kawaida mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni, unapofanya naye mapenzi, yani muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua, huwa ni ngumu sana kuweza kufika kileleni. Na pia ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni ni kwamba huwa hajawahi kupata hisia kali sana. Kwa hiyo hakikisha unaweza kufanya haya mambo matano ili wakati unapokuwa unaingiza wakati muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua, hakikisha unachomoa, alafu unafanya haya mambo matano ili mwanamke aweze kufika kileleni au ambaye anachelewa kuweza kufika kileleni. Jambo la kwanza, ingiza kidole kimoja au zaidi kulingana na ukubwa wa kitumbua na kisha mkono mwingine uchezee kisimi kwa ufundi, ila mkono ulioweka kwenye kitumbua pampu ukiwa unaendelea kuchezea kisimi. Mwanamke atajipindua pindua kama anawashwa mwili kutokana na hisia atakazopata kwa kuchezewa hiyo sehemu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa umemgusa mwanamke katika hiyo sehemu, mwanamke ataweza kusisimka zaidi na zaidi. Na pia namba mbili, mung'unya kisimi ukiwa unaziba meno yako kwa lips za mdomo, ila vidole ambavyo vitakuwa ndani ya kitumbua endelea kufanya kama una pampu ukiwa unamung'unya kisimi. Mwanamke hatakupa siri ya mtaji alipopata. Hii ni kutokana na utamu na hisia ambazo atazipata. Kwa hiyo hii pia ni mbinu au ni jambo mojawapo ambalo utakuwa ukilifanya baada ya kuchomoa muhogo ili mwanamke aweze kukojoa, utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia namba tatu, badilisha vidole, tumia kidole cha katikati ambacho ni kirefu, kiingize kwenye kitumbua ukiwa unakizungusha huku na kule ili kiweze kugusa A-spot iliyopo ndani ya kitumbua. Kidole kikigusa A-spot akakachezea vizuri hapo, ukakachezea vizuri hapo, mwanamke ataema kwa pupa akiwa anang'ata shuka au anavuruga mashuka kutokana na utamu. I say inaleta raha zaidi kwa mwanamke. Na pia jambo la nne au jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba kusimamia magoti nyote wawili mkiwa mmetazamana, mkono ukiwa unasugua kisimi na denda za huba. Hapa hata mwanaume ni rahisi pia kukojoa ubongo, hususan wale wapenzi wa denda kama mimi. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mbinu au ni jambo mojawapo ambalo unatakiwa kulifanya ili mwanamume au mwanamke ambaye anachelewa kukojoa hawezi kukojoa kwa haraka zaidi. Yaani ni kwamba mnapiga magoti alafu nyote kwa pamoja mnakuwa mmetazamana usoni. Kwa hiyo mdomo na mdomo unakuwa mnapigana denda, alafu mkono mwingine unachezea kisimi. Hii pia ni mojawapo ya mbinu au ni mojawapo ya jambo ambalo linafanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine la tano, puruzisha kichwa cha muhogo kwenye kisimi kwa ufundi, hususan inawahusu wale wanaume ambao wametailiwa, kwa sababu mwanaume aliyetailiwa kichwa cha muhogo kinakuwa kipo wazi. Kwa hiyo mwanaume anaposugua katika kisimi cha mwanamke, mwanamke anasisimka zaidi. Ndani ya sekunde 3 mwanamke atakuwa ameshakojoa kutokana na ile hisia ambazo atazipata. Kumbuka mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni huwa inahitaji ubunifu ili aweze kupata hisia zaidi, au mwanamke ambaye anachelewa kufika kileleni kwamba inahitaji aweze kupata hisia kali zaidi ili aweze kufika kileleni. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kama unahitaji ushauri pamoja na video za style za mapenzi, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Na pia kama unahitaji ushauri unaweza kunicheki kwenye hiyo hiyo namba 0713 72 87 36.